Tumekukimbilia Mungu Muumba wetu, utuokoe na magonjwa haya yote, msaada wetu wakati wa shida, tunakuhitaji utusikie. Tumekukimbilia Mungu Muumba wetu, utuokoe na magonjwa haya yote, msaada wetu wakati wa shida, tunakuhitaji utusikie. Sayari yetu inayumba yumba, vifo na magonjwa yanatulemea. Je, ni nani leo tabibu bingwa atakaye okoa dunia? Sayari yetu inayumba yumba, vifo na magonjwa yanatulemea. Je, ni nani leo tabibu bingwa atakaye okoa dunia? Tumekukimbilia Mungu Muumba wetu, utuokoe na magonjwa haya yote, msaada wetu wakati wa shida, tunakuhitaji utusikie. Tumekukimbilia Mungu Muumba wetu, utuokoe na magonjwa haya yote, msaada wetu wakati wa shida, tunakuhitaji utusikie. Kweli sisi Bwana tu wenye dhambi, hata tumeacha maagizo yako, tunashuka sasa miguuni pako, tusamehe utuokoe. Kweli sisi Bwana tu wenye dhambi, hata tumeacha maagizo yako, tunashuka sasa miguuni pako, tusamehe utuokoe. Tumekukimbilia Mungu Muumba wetu, utuokoe na magonjwa haya yote, msaada wetu wakati wa shida, tunakuhitaji utusikie. Tumekukimbilia Mungu Muumba wetu, utuokoe na magonjwa haya yote, msaada wetu wakati wa shida, tunakuhitaji utusikie. Tumekukimbilia Mungu Muumba wetu, utuokoe na magonjwa haya yote, msaada wetu wakati wa shida, tunakuhitaji utusikie.
Tumefika kipindi cha kufanya kazi, Roho Mtakatifu atuongoze. Tufanye kazi hata kama kwa machozi, tujiweke tayari kuonana na Bwana. Tuifanye kazi kama vile mitume walifanya kazi hata kumwaga damu, walijawa Roho mbeki, mtukuze Mwokozi. Kasambwa wayeitwa sema, huu ni mwaka wa kuinuliwa kwenda ulimwenguni kote kuwaleta watu kwa Bwana. Nguvu zetu zote, akili ni kuokoa watu wote.
Watoke dhambini,
Sasa yatosha jangwani.
tupige kelele, tusichoke. Idara zote ndani ya kanisa, kuna watu wahitaji, wamechoka kukaa jangwani. Yatosha, tuwalete kwake Bwana aliye ni mwingi, mwenye huruma na pendo kubwa.
Salimisha maisha yako kwake Yesu, fanya badiliko halisi moyoni mwako, kubali kuzaliwa upya ndani yako, utakaswe dhambi zako, yatosha jangwani.
Kwake Yesu. He mama, baba, salimisha, salimisha moyo wako,
Salimisha maisha yako kwake Yesu, fanya badiliko halisi moyoni mwako, kubali kuzaliwa upya ndani yako, utakaswe dhambi zako, yatosha jangwani.
yeah.
Yatosha jangwani sasa, yatosha kuzunguka jangwani. Yoshua shika hatamu, Kalebu Shika zamu tuvuke ng'ambo. Hatuko kama yatima, yani ni kusumbuka na Mungu yupo. Ni yeye wingu mchana, nguzo ya moto usiku, taa njiani. Ni yeye wingu mchana, nguzo ya moto usiku, taa njiani. Kanaani sio mbali, karibu tutafika. Kanaani ni nyumbani, hatuna sababu ya kuogopa. Kanaani sio mbali, karibu tutafika. Kanaani ni nyumbani, hatuna sababu ya kuogopa. Yatosha kuwa watumwa, kwa nini kuteseka dhambini? Kifo cha Yesu mtini, tumekombolewa kwa damu yake. Tunayo ramani sasa, tunaona ng'ambo ni nyumbani karibu. Mlinzi kwa ya kilele, puliza panda ya Bwana, twende nyumbani. Mlinzi kwa ya kilele, puliza panda ya Bwana, twende nyumbani. Kanaani sio mbali, karibu tutafika. Mbinguni ni nyumbani, ongeza hatua tuvuke ng'ambo. Kanaani sio mbali, karibu tutafika. Mbinguni ni nyumbani, ongeza hatua tuvuke ng'ambo. Kanaani sio mbali, karibu tutafika. Mbinguni ni nyumbani, ongeza hatua tuvuke ng'ambo. Twende, twende Kanaani, twende kwa ujasiri. Twende, twende Kanaani, twende kwa ujasiri. Twende, twende Kanaani, twende kwa ujasiri. Wakaja wakavuruga. Jioni moja jua lilipozama, Ibrahimu akiwa amesinzia, baada ya kuandaa ibada, tai ndipo wakaja wakavuruga.
Tena kweli. Vizuizi vya ibada ya kweli ni jukumu lako kuviondoa, ili tumwabudu kwa roho tena kweli. Aliamka toka usingizini, madhabahu yote tai wameteka, aliwafukuza kwenye ibada, ndipo kamwona Bwana kwenye ibada. Aliamka toka usingizini, madhabahu yote tai wameteka, aliwafukuza kwenye ibada, ndipo kamwona Bwana kwenye ibada. Vizuizi vya ibada ya kweli ni jukumu lako kuviondoa, ili tumwabudu kwa roho tena kweli. Vizuizi vya ibada ya kweli ni jukumu lako kuviondoa, ili tumwabudu kwa roho tena kweli. Vizuizi vya ibada ya kweli ni jukumu lako kuviondoa, ili tumwabudu kwa roho tena kweli. Vizuizi vya ibada ya kweli ni jukumu lako kuviondoa, ili tumwabudu kwa roho tena kweli. Vizuizi vya ibada ya kweli ni jukumu lako kuviondoa, ili tumwabudu kwa roho tena kweli.
Kupitia nambari ya simu 0752752064 tumezidi kupokea ujumbe, na sisi tuna furaha ya kusikia kuwa shule ya Emau kule zaidi ya wanafunzi 300, lakini pia baba mzazi muda huu Sifa anafuatilia matangazo haya. Hatujawasahau pia marafiki zetu kutokea kule mtaa wa Meatu, kanisa la Buriashi, wao wanafuatilia matangazo.